Mama Maria, mama wa wote, wa paroko, tunashukuru kwa namna ya pekee kupata fursa hii sisi wanautume wa Radio Maria kuja kuzungumza na Wanakigoma katika Dominika hii ya leo. Asante sana. Wapendwa ndugu zangu, sisi wanautume wa Radio Maria tumefika tena hapa jimboni Kigoma siku ya leo, na tumefika kwa idadi ya watu kutoka maeneo mbalimbali tukiwa na dhumuni moja na la pekee na la msingi la tafakari ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ambayo alitupatia Wanakigoma katika maisha yetu, sadaka na utume wa dada yetu Christina Consolata Mathew. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Roho ya marehemu Christina na marehemu wengine wote kwa rehema kwa Mungu apumzike kwa amani. Poleni sana Wanakigoma. Tunapa pole kwa sababu tunafahamu halikuwa jambo rahisi kwa siku 70 zilizopita, ule usiku wa tarehe 16, kwa wote kupokea habari ya kushtua, ya kushtusha, na habari ambayo ilikuwa inaleta sintofahamu katika mioyo na nafsi zetu wengi sana tuliopokea juu ya taarifa ya kifo cha Christina. Ninaamini wengi hamkuamini, wengi hamkupokea, na wengine mpaka sasa hamuamini wala kupokea. Basi tumekuja kusema tupokee na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo ambayo yametokea. Sawa jamani. Na shukrani yetu kwa Mwenyezi Mungu ionekane kwa namna ambavyo dada yetu Christina alipofika hapa Kigoma na kutumwa na wanautume wa Radio Maria, alifanya kazi yake ya umisionari inavyopaswa misionari kufanya. Sisi makao makuu tunaamini kwa sadaka na majitoleo ya Christina ya kutambulisha utume wa Radio Maria hapa Kigoma, ndio asili baba askofu wetu wa jimbo hili ni moja kati ya maaskofu ambao wako mstari wa mbele sana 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 kututia moyo na kusukuma utume wa Radio Maria Tanzania. Hii ni zawadi na sadaka ya Christina. Tumshukuru Mungu. Tunaamini pia sababu ya sadaka na majitoleo yake ndio asili mpaka hivi sasa tumepata mapadri kadhaa ambao wanatoa mafundisho na tafakari za kunyanyua watu kiroho ulimwengu mzima kupitia kwa vipaza sauti vya Radio Maria na kupitia kwa masafa ya Radio Maria, iwe katika masafa ya hapa ndani ya nchi na wale ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Bila shaka kuna mamilioni ya watu wanaonufaika na utume wa kutangaza kwa Injili kutokea hapa Kigoma. Hii pia ni zawadi na sadaka ya majitoleo ya dada yetu Christina. Hatuna sababu ya kuto kumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa hilo pia. Na ni katika mantiki hiyo dada yetu, pasi na shaka niliwaambia watu katika misa ya kwanza, leo tutapotafakari juu ya mafumbo ya kifo na uzima, tukikumbuka maisha ya dada yetu, tulikuwa tunatafakari asubuhi juu ya mwanga unaofifia na mwanga unaochipuka. Mwanga unaochipuka sisi kwa wana Maria ndio jina la Bikira Maria, mwanga angavu. Mwanga unaofifia utajua ninyi wenyewe kusema ni mwanga gani. Hivyo mwanga unaochipuka ni mwanga unaotoka, ule mwanga wa alfajiri ni mwanga unaoleta furaha na matumaini, sivyo ndugu zangu? Nikiwahoji kila mtu mmoja mmoja, kila mara alipokuwa anamuona Christina mbele ya uso wake akiongea naye na tabasamu lake lilikuwa likimchanua, bila shaka ilikuwa inaleta furaha na matumaini kwetu sisi sote. Kwa hivyo tunapomkumbuka yeye, tuachane na uchungu na maumivu ambayo tunayo, tukumbuke ile sadaka ya tabasamu yake aliyokuwa anaitoa mbele yetu na ile furaha aliyokuwa nayo mbele yetu, ambayo sisi pia tulipata furaha ndani ya mioyo yetu. Sasa furaha hiyo hamkuwa nayo ninyi tu mliokuwa mnamuona mara kwa mara, bali ilikuwa kwetu sisi sote wanaotumwa wa Radio Maria tuliokuwa tunaongea naye pia mara kwa mara na kutushirikisha namna ambavyo yeye anajitoa sadaka na kufanya utume hapa Kigoma. Mwaka jana tulikuwa na hamasa kwa uchangiaji wa redio, na sisi tuliamua kuipa jina la Sala ya Shinda Hofu.
Kati ya watu ambao walikuwa wanatia moyo katika nadharia ya kauli mbiu ya mwaka jana, Christina alikuwepo kwa namna ya pekee. Kwa sababu gani? Mimi kila mara nilipokuwa ninaongea naye juu ya utume anaofanya hapa Kigoma, namuuliza mbona kuna mashaka haya na haya, mbona hiki na hiki kama hakiendi sawa, alikuwa ananiambia kila mara, padri, tusali tu tutafanikiwa. Ilikuwa kauli yake. Kutana mapadri kadhaa wa hapa Kigoma walipokuwa wanamuongelea Christina na walipokuwa wanaongelea kwa ajili ya hamasa na parokia zao, walishuhudia pia neno hili wakisema kwamba kila mara walipomhoji tutafanikiwa katika hili, alitabasamu kisha akawaambia, padri, tusali tu tutafanikiwa. Nimekutana na wananjia kadhaa wa jimbo la Kigoma, nilipokuwa ninaongea nao, nao pia wakanipa kauli hiyo hiyo kwamba kila mara kwenye mashaka alikuwa anawaambia tusali tu tutafanikiwa. Kwa hakika Christina alikuwa ni mwalimu wa pekee wa nadharia ya kauli mbiu yetu ya sala ya shinda hofu. Na tunayoongea haya si kama aliongea tu kwa maneno mdomoni mwake, bali pia aliamini na kuyatekeleza. Mungu alimjalia dada yetu moyo wa majitoleo na moyo wa kujisadaka. Alikuwa mwaminifu kwa kila ambacho anamwambia akitende, alikifanya kadiri ya nguvu zake, hata wakati ilipofika kwamba alikuwa na mashaka makubwa kwa afya yake. Kwa hakika, kwa sadaka ya maisha ya Christina, mwanadamu amepata furaha na amani na Mungu ametukuzwa. Fumbo la furaha na amani kwa mwanadamu na Mungu kutukuzwa, maana yake mimi na wewe kwa namna moja ama nyingine tumetakatifu.